Ezra TV.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nakusalimu katika jina la Yesu, mpendo wangu mtazamaji. Kipindi chetu ni Bible Study. Katika kipindi chetu hiki tunapata nafasi ya kufanya Bible Survey. Tunafanya utafiti na kuchambua vitabu mbalimbali vya kibiblia. Mimi ni Watchman Francis Goel, ninakukaribisha uungane pamoja nami. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, wewe ambaye unajua mafumbo magumu na siri zilizoko kwenye moyo wa Baba yetu Mungu, tunaomba tufundishe, tuelekeze, tuongoze kwenye kweli yote, ili Bwana na akili zetu za mioyo zipate ufahamu, zipate kuelewa na maandiko, ili tusiyumbishwe yumbishwe na upepo wa elimu ngeni na roho zidanganyazo na roho ya upotevu. Katika jina la Yesu Kristo na kushukuru, amen. Tunaangalia vitabu vya Injili. Tumeshaweza kuona kitabu kile cha Marko na kitabu cha Mathayo, na kwa neema ya Mungu tunaangalia kitabu cha Luka. Na nilizungumza kwenye vitabu hivi vinne vya Injili, vile vitabu vitatu ni vitabu ambavyo ni Injili pacha. Tunasema Injili pacha au Synoptic Gospel ni vitabu ambavyo vina mfanano wa taarifa au kihistoria au matukio. So leo naangalia kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka, mwandishi wake mkuu ni Luka mwenyewe, lakini kimsingi Luka kwa asili yake wazazi wake walikuwa ni Wayunani. Wazazi wake walikuwa ni Wayunani, na yeye ndiyo mtu pekee ambaye sio Myahudi alipata neema ya kuandika vitabu au mojawapo ya kitabu cha Injili. Na tunajua Luka aliandika vitabu viwili, kitabu cha Luka na kitabu kile cha Matendo ya Mitume kama sehemu ya pili ya kitabu cha Luka. So alipata hiyo neema ya kuandika vitabu katika Agano Jipya, lakini pia toleo la pili la kitabu cha Luka ni Matendo ya Mitume, nacho kimeandikwa na Luka mwenyewe. Na ukiangalia historia yake, kuzaliwa kwake Luka kuna karibiana sana na kuzaliwa kwa Paulo na Bwana Yesu. So si kwamba walizaliwa sawa, lakini wameachana miaka michache michache. Na inasadikika, inawezekana alizaliwa katika maeneo ya ama Antiokia ya Syria au Filipi. So katika Makedonia, maana yake Makedonia kwa nchi ambayo mji wa Filipi na au Antiokia ndipo alipozaliwa, inaposemekana alizaliwa. Lakini alijifunza mambo ya udaktari katika kile chuo cha Athene, katika kile chuo cha Athene ambayo kwa Akaya au kwa jina lingine maarufu kinaitwa chuo cha Tarso ambacho kilikuwa Kilikia. So lakini yeye hakuwa miongoni mwa wale wanafunzi 12. Watu wengi wanafikiria haya majina ya vitabu vinne wote walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Hapana. Luka hakuwa mwanafunzi wa Yesu, wala Marko naye hakuwa mwanafunzi wa Yesu. Lakini pia ukiangalia historia ya wokovu ya Luka, huenda aliokoka kwenye huduma ya Mtume Paulo. Soma kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 11. Matendo ya Mitume 11 mstari ule wa 25 na 26 inazungumza pale maandiko, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Kawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja katika kanisa kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa wa Kristo kwanza hapo Antiokia. Kwao inasemekana kwamba inawezekana Daktari Luka aliokokea kwenye Injili ya Mtume Paulo. Lakini pia sifa nyingine ya Luka, alikuwa ni mwanahistoria mzuri. Alikuwa mwanahistoria mzuri sana, na hata ukiangalia kwa mfano matoleo ya vitabu vyake viwili, kitabu cha Luka na kitabu cha Matendo ya Mitume, Kinaonyesha ule ukusanyaji wake wa taarifa, sababu ukisoma kile kitabu cha Luka chenye sura ile ya kwanza, anaanza kwa kusema hii kauli: kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Teofilo mtukufu. Kwa hata kitabu cha Luka ni hadithi ambayo anamuhadithia kwa njia ya uandishi Teofilo. So alikuwa ni mwanahistoria mzuri. Lakini pia Luka ukisoma kwenye kitabu cha Kolosai 4:14, by profession alikuwa ni daktari. Wakolosai 4:14 Biblia inasema Luka yule tabibu mpendwa na Dema na wanawasalimu. Luka yule tabibu, lile neno tabibu inaashiria kabisa physician. Alikuwa ni by profession ni daktari ambaye anatibu binadamu. Lakini pia alikuwa ni mwenzi na Paulo. Nikitumia neno mwenzi na Paulo, maana yake walikuwa na mahusiano ya karibu sana katika huduma, walikuwa wanatumika pamoja. Takuja kuangalia hapo mbele. Ukiangalia kitabu cha Filemoni mstari ule wa 24, wanazungumzia habari hiyo kwenye barua ile ya Paulo. So alikuwa mwanahistoria mzuri kama tulivyoona, lakini injili mojawapo injili ambayo imetokea kupendwa sana na maarufu sana na ambayo imetumiwa sana na wasomaji wa Kristo na wasio wa Kikristo ni injili ya Luka. Kwa nini injili ya Luka? Kwanza kabisa injili ya Luka iliandikwa katika hali ya usahihi wa taarifa, kwa sababu yeye alifanya utafiti kwa waandishi wengine ambao walikuwa wamemtangulia au walimuhadithia stories mbalimbali za mambo ambayo yanahusiana na maisha ya Yesu. Lakini pia hakumbuka huyo hakuwa ni Myahudi, lakini inawezekanaje Wayahudi wakubali injili yake? Aliishi maisha ya utakatifu sana Daktari Luka. Alikuwa na maisha safi yanayomcha Mungu. So kama ambavyo nimekuambia tangu mwanzo, Luka kama Marko, Yohana Marko hakuwa miongoni mwa wale wanafunzi 12 wa Yesu. Lakini Luka aliandika injili yake hasa akiwalenga watu gani? Alikuwa anawalenga wasomi wa Kiyunani, wasio Wayahudi, nikimaanisha Wayunani, Wagiriki. Na unaona yeye kwenye kitabu chake anamtaja Kristo Yesu kama mwana wa Adam. Anamuelezea Yesu kama, unaposema mwana wa Adam, manake Yesu kama binadamu kamili kabisa, binadamu. Unaweza kugundua sasa kimsingi Wayunani kwa muda mrefu sana walikuwa wanatafuta mtu kamili. So kimsingi Wayunani walikuwa hawamtaki kumtambua Yesu kama mfalme, kama nani, lakini Injili ya Luka ilikuja kujibu maswali yao, Yesu akiwa portrayed kama mtu kamili au mwanadamu kamili. So ukiangalia vifungu vilivyo na uzito sana kwenye kitabu hiki cha Luka, kwanza kabisa ni vifungu vinavyozungumzia kuzaliwa kwa Yesu. Soma Luka sura ile ya kwanza mstari 26, Biblia inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa Mungu na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Hii story inazungumzia habari ya kuanzia habari ya kuanzia unabii wa Yesu Kristo, kuzaliwa kwake kutakuwaje, na vile ambavyo Mariam, Bikira Maria alitembelewa na malaika Gabriel kupewa habari hizo, na zinazungumza story ya namna hiyo. Lakini pia ukisoma Luka sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 20 inazungumzia story ya kuzaliwa kwa Yesu, jinsi ambavyo kulikuwa. Lakini pia ushuhuda wa Mungu kwa mwana wake. Mungu anamtangaza Yesu Kristo kama mtoto wake. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 21 na 22, anasema ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Kwa hizi ni maandiko ambayo ni ya msingi sana unaposoma kitabu hiki cha Luka. Lakini pia ukiangalia katika hayo hayo maandiko, ukija kuangalia Luka pia Luka 4:16 hadi 24 pia inabeba taarifa muhimu sana. Ni kama inatoa tangazo kuwa Yesu ndiye mti wa mafuta, ndiyo Masihi. Soma kwenye Luka 4:16 pale maandiko yanasema Yesu alipoenda pale Nazareti, alipoenda Nazareti alipokelewa kwenye sinagogi kama ilivyokuwa desturi ya Wayahudi, akasimama ili asome, akasoma chuo cha nabii Isaya, akazungumza, Roho wa Bwana juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Alikuwa anajitambulisha kuwa yeye ndiyo Masihi wa Mungu. Alirejelea habari ya unabii wa mtumishi wa Mungu nabii Isaya. So tunaangalia pia Luka 19:10 inazungumzia utumishi au utume wa Yesu Kristo. Utumishi au utume wa Yesu Kristo. Luka 19:10 anasema, anazungumza anasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ukiangalia kwenye kitabu kile cha Mathayo kwambia inazungumza kwamba Yesu Kristo kama mfalme wa Wayahudi. Lakini kwenye Marko Yesu anazungumza kama ni mtumwa mwaminifu wa Yesu, wa Mungu. Lakini huku anazungumza utume wake hasa, amekuja kufa kama mwanadamu, lakini kwa lengo la kukomboa kilichopotea, na kilichopotea ni mwanadamu. So pamoja na unapoangalia sasa hivi vifungu vyote ambavyo nimejaribu kuviainisha au kuvielezea hapa, ambavyo vimewekewa mkazo sana kwa kitabu hiki cha Luka, tunaweza kuangalia mambo haya yafuatayo. Natamani tuangalie hivi vitu kabla tujaenda kwa undani sana kwenye kitabu hiki cha Luka. Kwanza kabisa tujue Luka kama Luka mwenyewe, tumeshaona alizaliwa kati ya maeneo gani, lakini pia inasadikika alifia maeneo ya Uturuki. Ni vizuri sana kujua historia ya mwandishi unaposoma vitabu, itakusaidia sana kwa baadhi ya vitu unapoweza kuviona hata kwenye maandiko, hasa kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Lakini pia Luka alikuwa na vipawa au wito wa aina nne. Kwanza alikuwa daktari, ukiangalia kwenye Kolosai sura ya 4 mstari wa 14. Luka aliamini pia mambo ya utabibu. Ni vizuri hii ukiichukua. Watu wengi wanahisi ukisha kuwa Mungu akisha kuita au ukiwa mtumishi wa Mungu, basi haya masuala mengine ya kitabibu sio masuala ambayo yanatakiwa uyazingatie. Hapana. Mungu anaita watu wa aina zote. Kuna wachungaji ambao walikuwa ni madaktari. Mfano mtumishi wa Mungu Dag Heward, by profession alikuwa ni daktari kabisa, na Mungu akamuita. Unaona, na wapo wengi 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 ambao Mungu amewatumia na amewatumia kwa viwango vikubwa sana. Lakini inasemekana kwa sababu Mtume Paulo alisoma chuo cha Tarso pia kule Athene au Akaya, jimbo la Akaya. So inasemekana au inawezekana Luka na Paulo walikutania kwenye chuo hicho. Lakini pili, alikuwa mwanahistoria mzuri. Historia nyingi alizokusanya zinaonyesha kuwa yeye kweli alikuwa ni mwanahistoria. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 1:5, we soma vitabu hivi viwili Luka na Matendo ya Mitume, utagundua ninachokisema kwamba Luka alikuwa mwanahistoria mzuri ninamaanisha nini. Pangilio wake, mtiririko wake wa usimuliaji wa uandishi una haujalukaluka vitu. Ametoka kutokea hatua kwenda hatua kwenda hatua. Lakini pia Luka alikuwa mwandishi. Uandishi wa Luka unafunua kiwango chake cha uandishi kilivyokuwa kikubwa. Kiwango chake ni cha hali ya juu, kwa sababu pia ukiangalia Ni mtu ambaye alikuwa haandiki uongo wala haandiki vitu ambavyo havijui. Mojawapo ya kanuni walionao wanasayansi ni hauna haki ya kuzungumza au kuandika kama hujafanya utafiti wa kitu fulani. Kwa unaweza kuangalia Luka alikuwa anajua taarifa nyingi kiasi kwamba hata misamiati mingi aliyoiweka aweka kiufasaha sana, hajaandika kwa kulukaluka. Maana inaonyesha kwamba alikuwa ni msomi ndiye aliyeandika hiki kitabu. Lakini pia Luka alikuwa mwinjilisti, na utaona injili yake ni ushuhuda tosha kabisa ambayo inaweza ikamfanya mtu akabadilika kabisa kabisa kutoka ndani. So kwa sababu amemwelezea Yesu Kristo tu, hajaelezea stori za mtu mwingine. Injili ya Luka inamwelezea Yesu Kristo tu ili aeleweke kwa watu, na hasa utaweza kuona injili ya Luka ilikuwa ni ngumu kwa sababu alikuwa anawaelezea watu wasio Wayahudi. At least hata Wayahudi walikuwa wanakaza ubongo tu kumwelewa Yesu, lakini Luka alikuwa anaelezea Wayunani. Wayunani hawakuwa na chochote wanataka kujua kuhusiana na Yesu kama mfalme, Yesu kama nani. Walikuwa wanataka kumuelezea, auelezee huyu mtu ambaye anaitwa Kristo Yesu Mwokozi, sijui nani ni nani. So ilikuwa ni ngumu sana. Kwa alikuwa ni mtu ambaye amebeba ujumbe maalum sana wa wokovu au kitovu cha Injili. Kwa kiini na kitovu cha wokovu wetu sisi ambao tumemwamini Yesu ni Yesu. Lakini sasa kitabu hiki cha Luka kimetufunulia vitu vingi sana vya msingi kuvifahamu. Na mchungaji, alikuwa ni mchungaji pia, sababu tunajua alikuwa ni mshirika na msaidizi wa kihuduma kwenye safari za Mtume Paulo na mpaka alipokufa. Kati ya watu wa muhimu sana ambao walikuwa wanajua taarifa nyingi za Paulo alikuwa ni Luka, na inasemekana alichunga lile kanisa la Filipi. Kitabu hiki chenyewe kimeandikwa mwaka 60 baada ya Kristo. Lakini pia mahali ambapo kiandikiwa hiki kitabu haijulikani. Huenda kiandikiwa kule Kaisaria Filipi, inawezekana. Lakini inajulikana kwamba kiliandikwa kwenye mandhari au mazingira ya jamii ya Kiyunani, kwa sababu hata wasomaji wake ni Wayunani, walikuwa wanalengwa ni Wayunani. Ndio maana namwangalia Teofilo ndio aliyekuwa anaandikiwa, ambaye sio Myahudi, yeye alikuwa ni Myunani. Sababu za kuandikwa hiki kitabu, kwanza kabisa alikuwa anamwandikia ofisa wa Kiyunani alikuwa anaitwa Teofilo. Lakini pia ilikuwa ana sababu nyingine kuwa ni kukumbushia ukweli kuhusu Yesu Kristo, ambavyo vitu vingi vimekosolewa, vimezungumziwa kiuongo, alikuwa anajaribu kuviweka sahihi. Lakini sababu ya tatu, kwanza kabisa ilimbidi Luka achukue taarifa au data, azikusanye kimpangilio, aziweke. Walikuwa wameandika watumishi wa Mungu vizuri, lakini Luka ilimbidi kiutaalamu akusanye taarifa ili aziandike. Bila shaka huu ni ushauri mzuri kabisa ambao aliupokea kwa mtumishi wa Mungu Paulo, kuandika kisomi. Hao wengine unaweza kuona jinsi walivyoandika, wameandika tu taarifa ambazo ni experience yao waliotembea na Yesu kama Lawi au Mathayo, na pia Marko, Yohana Marko ni kutokana na hadithi alizosikia kutoka kwa babake wa kiroho Mzee Petro, lakini Luka alikusanya taarifa. Namba 4, sababu ya uandishi wa hiki kitabu, kimsingi taarifa hizi za Injili ya Luka zimejaa ukweli na uhakika wa Yesu Kristo pamoja na ukweli wa huduma yake. Soma kwenye Luka ile 1 kuanzia 1 mpaka 4 utaweza kuwa na ushahidi huo. Lakini pia hii Injili ni Injili ya utafiti. Ni Injili ambayo imejaa uchunguzi, kwa maana ya kwamba hii ni Injili ambayo hata wale wanasayansi ambao ni wabishi, ni wagumu kumwelewa au kuelewa kwa habari ya Yesu Kristo, wakisoma kitabu, tumia kitabu cha Luka, wanaweza kukuelewa kirahisi sana. Simaanishi vitabu vingine sio vya muhimu, hapana. Hao wanasayansi na wasomi mara nyingi huwa hawapendi propaganda, Mojawapo ya kitu ambacho unaweza ukagombana na hawa watu, pamoja na kuwa ni watafiti, ni wachunguzi, huwa wanahitaji injili ya utetezi. Napozungumzia injili ya utetezi, ni injili ambayo unamleta mtu kutoka kwenye swali mpaka kwenye solution. Ndio maana mojawapo ya kitu ambacho kinawasababisha watu wengi wanasemwa ni wainjilisti wazuri, lakini hawana majibu kwa jamii. Ni kweli kabisa unawahubiria watu waache dhambi, waache ulevi, waache nini, lakini kitu ambacho watu wanajua tayari mimi ni mlevi. Sio kwamba mzinzi ajijui kwamba sio mzinzi, sio kwamba mlevi ajue yeye ni mlevi, sio kwamba mchawi ajijui, anajijua, lakini anachokihitaji ni how your Jesus can be a solution to my witchcraft. Yaani Yesu wako anawezaje kuwa suluhu ya mimi kuacha uchawi? Yesu Kristo anawezaje kuwa suluhu ya mimi kuacha kwenda kwa waganga? Yesu Kristo anawezaje kuwa suluhu? So unapohubiri injili ya utetezi, tunatakiwa tumuhubiri Yesu vizuri kabisa kwenye haya maandiko tuliyopewa, alafu kisha baada ya hapo watu waone kweli kabisa huyu Yesu ndiyo suluhu pekee, mbali na miungu mingine, mbali na makristo wengine, mbali na manabii na mitume mbalimbali waliowahi kutokea kwenye uso wa nchi. Kiini Yesu Kristo mwana wa Adam. Neno kuu mwana wa Adam. Neno kuu la kitabu chote cha Luka ni mwana wa Adam. Vifungu muhimu kwenye hiki kitabu ni Luka 1:4. Luka 1:4 inasema upate kujua hakika mambo yote, mambo yale amini uliofundishwa. Okay? Lakini pia ukizungumza Luka 19:19 anasema Luka 19:19 akamwambia huyu naye wewe uwe juu ya amini, no sorry. Anazungumza kwenye kitabu kile cha Luka 19 mstari wa 19 anazungumza pale. Yes, Luka 19:19 maneno ya Mungu yanazungumza hivi. Sema akamwambia huyu naye wewe uwe juu ya miji mitano. Lakini ukisoma Luka 24 mstari wa 19 anasema akawauliza mambo gani? Wakamwambia mambo ya Yesu wa Nazareti aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wake. Mpendo wangu, unapozungumza kitabu cha Luka kwa muhtasari, ili usichanganyikiwe kabisa unaposoma kitabu hiki kizuri cha Luka, mambo haya yafuatayo yatakusaidia kuanzia leo kisikuchanganye. Jambo la kwanza kabisa unatakiwa ujue, kitabu cha Luka kinamfunua Yesu Kristo kama mwana wa Adam, kama binadamu kamili, kama wewe ambavyo vile ambavyo ulivyo. So ukiangalia sasa, Yesu Kristo amekuwa portrayed kama mwanadamu katikati au miongoni mwa watu wa jamii ile ya Palestina ya zamani au Israel, ambaye aliwekewa mzigo wa ukombozi, ambaye alikuwa na mzigo pia ndani yake wa kuhakikisha watu wanatoka kwenye dhambi na kumjia Mungu. Kwa alikuja kuwa na mahusiano ya kibinadamu ili aweze kutupatanisha au kupatanisha ulimwengu na Mungu. Angalia ukisoma Luka 24 mstari wa 47, Biblia inasema na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Haya maneno sio maneno ya Yesu Kristo. Utakuja kuangalia hapa. Angalia. Haya ni maneno haya ni maneno Yesu Kristo alikuwa anawaambia, alikuwa anawaambia wanafunzi wake. Alikuwa anazungumza nao wanafunzi wake kwamba wakae Yerusalemu, na akakoti maandiko ambayo sio maneno yake. Ngoja nimesema hivyo kwa makusudi, sio kwamba nimekosea. Alikuwa anasoma, anakoti maneno ambayo yalikuwa yamezungumzwa na manabii. Kwa Yesu mzigo aliokuwa nao ni wa kuhakikisha huduma inapanuka kutoka Yerusalemu mpaka misho ya nchi. Ndio maana ukizungumza kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume 1:8 anasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu kutokea Yerusalemu, Yahudi, Samaria na hata misho ya nchi. Okay. Mambo muhimu sana kwenye hiki kitabu cha Luka. Kwanza kabisa tumeshajua kusudi la kitabu linatajwa kwenye kitabu kile cha Luka 1:4, 1 mpaka 4. Lakini pia unakuja kuangalia ndani ya hiki kitabu matayarisho ya mwana wa Adam ni Luka 1:5 mpaka Luka 4:13. Lakini pia huduma ya Galilaya ya mwana wa Adam, huduma ya Galilaya ambayo ipo kwenye Luka 4:14 mpaka sura ya 9 mstari wa 50. Lakini pia huduma ya Perea ya mwana wa Adam, Perea kule ipo Luka sura ya 9 mstari wa 51 mpaka Luka 18 mstari wa 30. Alafu huduma ya Yerusalemu ya mwana wa Adam, Luka 18:31 mpaka Luka 21 mstari wa 38. Mateso ya mwana wa Adam. Hizi nakutajia matukio muhimu kwenye hiki kitabu, ambapo ukisoma hayo unakuwa umemaliza kitabu. Mateso ya mwana wa Adam, Luka 22 mstari wa kwanza mpaka sura 23 mstari wa 56. Alafu ufufuo wa mwana wa Adam, ufufuo wa mwana wa Adam ni Luka 24 mstari wa kwanza mpaka wa 35. Hicho ni kitabu cha Luka. Lakini pia unapozungumza kwa habari ya hiki kitabu au Injili ya Luka, unakuwa umegusa kitabu ambacho ni cha muhimu sana. Pendo wangu, ninaamini kuna kitu umejifunza na usomaji wako wa kitabu hiki cha Injili hautakuwa mgumu tena. Inawezekana umenisikiliza na kunitazama na kunifuatilia, lakini haujampokea Yesu. Unaweza ukarudia nyuma maneno haya nitakayo au sala hii nitakayokuongoza na utaokoka. Sema, E Bwana Yesu, nimesikia habari zako njema na nimegundua kuwa mimi ni mwenye dhambi. Ninaungama na kutubu dhambi zangu zote tangu utoto wangu hata utu uzima wangu. Ninaomba unisamehe kabisa dhambi zangu zote. Ninamkataa shetani na mambo yake yote maovu. Tangu leo uandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima. Unitakase kabisa kwa damu yako tangu sasa hata urudipo tena mara ya pili. Ninatangaza kwa ulimwengu wote, nazishuhudiza mbingu na ardhi, nimeokoka. Asante Yesu kwa kuniokoa. Mungu akubariki wewe ambaye umekwisha kuokoka. Tuko siku za hatari, siku za mwisho. Shika sana kile ulicho nacho. Mungu akusaidie sana. Na wewe ambaye umeokoka leo, tafuta kanisa la kiroho, endelea kumwabudu Mungu. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunifuatilia. Mimi ni Watchman Francis Goel. Usiache kufuatilia mafundisho mbalimbali kwenye channel yetu ya Watchman Francis Goel, lakini pia na kwenye platform yetu nzuri ya Ezra TV. Na usiache kudownload application ya Ezra TV kwenye Google Play Store, na Mungu atakubariki. Hizo namba ambazo zinapita hapo, unaweza ukauliza maswali, unaweza kama unahitaji ushauri na unahitaji maombezi, Mungu atakubariki. God bless you. This is Watchman Francis Goel signing out. Bye bye. Hadi wakati mwingine.